Mapumziko.
Pia kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ni taarifa ambayo iliweza kutoka kuhusiana na mchezo wao ambao ulikuwa umefutwa katika tarehe yake ambayo ilipangwa kucheza dhidi ya Pamba Jiji FC, ambayo tarehe ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 11 ndio tarehe ya mechi kuchezwa, lakini baadaye bodi ya ligi kutokana na kalenda ambayo iko mbele ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika wakaweza kuifuta tarehe hiyo na kusema kwamba mechi hiyo itapangiwa tarehe nyingine ili waweze kuwapa nafasi Simba waweze kujipanga kuelekea mchezo dhidi ya FC Bravo kutoka ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuchakata tarehe ambayo mechi dhidi ya FC Bravo ilitakiwa kucheza na kuona kwamba kuna muda mrefu wa kuendelea kujipanga sawa, hivyo wameenda kuiomba tena tarehe nyingine iweze kupangwa kabla mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika waweze kupiga dhidi ya Pamba Jiji. Na taarifa rasmi imeweza kutoka tarehe 22 mwezi huu wa 11, Simba watakuwa wageni wa mchezo huko Mwanza wakikaribishwa na Pamba Jiji FC. Rasmi watatumia huo mchezo dhidi ya Pamba kama maandalizi yao pia kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha Fadlu ameona kuna nafasi kubwa ya kuendelea kujipanga vyema kuliko kukaa siku nyingi bila ya kucheza mechi za kiushindani kuelekea mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo kuomba tarehe nyingine mapema iweze kupangwa ili huo mchezo uweze kuchezeka kutoka tarehe 21 hadi tarehe 22. Mechi imehamishiwa hapo na Simba watakipiga dhidi ya Pamba Jiji FC, na baada ya hapo mechi dhidi ya FC Bravo kunako kombe la shirikisho barani Afrika itafuata kwa upande huo. Taarifa ndio iko hivyo kubwa zaidi. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.